Nimemwita kwa sababu huyu ako na kofia nyingi ambazo amezivaa, lakini kwa sababu ya iko ile nyanja ya serikali hatujapata mtu wa kuongea kwa niaba. Isitoshe, mbali na kwamba yeye ni mtu wa serikali, yeye pia hapa ni mwenyeji, labda mamake na babangu ni mtu na kazi. Ningemtaka tu aongee machache kidogo kwanza, alafu niendelee. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Nilikuwa nimehesabu kwamba natulia hasa baada ya baba pale Wakuke. Nasikia kuna Wakuke, jina jipya limetungwa hapa, kuna Wakuke. So Wakuke ndio sisi, yaani Kiswahili chicho kumaanisha akuche. Sasa Dadi Nyale pale alipoongea akasema tushamaliza, lakini kwa sababu ndugu tumekuwa pamoja miaka hii yote, kuna ni vyema pia nikapata kuweza kuzungumza moja mbili kuhusu sherehe ya mjomba tena shemeji. Natambua anko daktari kiongozi ambaye ametupatia mwelekeo miaka mingi, mpaka wakati huu tukimuona nabubujika na furaha, naye pia amenena kwamba bado yuko na ataendelea kuishi mpaka dash. Lakini hata hivyo pia Mungu akuweke kabisa na upatie mwongozo huo huo hata kama uko nyumbani. Wapendwa, kwa ufupi na muda umeendelea, kwa majina kamili mimi naitwa Daktari Edison Haro Nyale. Daktari huyu si daktari wa mifugo wala daktari wa kudunga sindano. Huyu ni daktari wa elimu. Kwa hivyo pia mkapata kufahamu hivyo katika umri huu nilio na umvi ambazo zinaanza kutoka toka, lakini masomo bado niliweza kuwathamini na nikaendelea na masomo mpaka nikapata shahada ile. Kwa hivyo pia ni vyema na natoa changamoto kwa vijana, kwa yote yule ambaye bado yuko na hamu na hamaki ya kuendelea na masomo, usikate tamaa. Bwana yuko anakuwezesha na pia utaweza graduate hata kama ni miaka mingapi. Shamaliza. Anko huyu ni anko kwa sababu hakutaka pamoja na mama kwamba ati nimwite shemeji, na huyu si shemeji. Huyu ni ndugu yangu, si mjomba. Huyu naye ni dada yangu, mwana mwa Bembicho Mfereji huyu. Mwana Bembicho Mfereji, mimi ndo Bembicho Mfereji. Kwa hivyo washalana. Kwa hivyo ozi vitangulio kala bemu tsanga na yombeyu be yesanganywa kapindi, be sanganywa kapindi. Tele kwa tele. Kwa hivyo mimi ninashukuru vile tumkuza kumsindikiza huyu jomba ambaye pia ni shemeji, shemeji mkakamavu, mcheshi, mwenye furaha kabisa, ambaye kana kona mtu ye nasagala haratu na chitu ambacho nakumbuka kabisa uchizaza haratu kare iye weshi kura marereni kuratu kurawa. Sasa yumanya jinsi ya kuhepa polopolo za shifta. Kwa hivyo chiza haha ndikona kare na kwamba uwe shifta kare uwe iye ndakwa kare na mbokoye na yunda zama na yunda rola mne pa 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 yunda zomu na zumu haha aji hisa kabisa. Sasa uwe na unazenda shifta una mra sasa mzizi pa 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 mzizi mnatafutana mnatafutana mnatafutana, mwisho mnakutana mna kumbatiana, ya mnacheka mwenga. Yani ni kumbukumbu ambayo hundaikosa, lakini hata pia weishi maisha ambago Mulungu zimajalia. Kwa hivyo ni wakati mudzo ambao pia huzishuhudia hamwenga kumarigizira kuhusu taratibu wa serikali manji mzigasikira manji mzigagomba, mino ranguni sikiro, na pia na chakwega sega lakini zisikira, lakini ujumbe ni kwamba ambao zifunarisha.